Wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na tupo katika swala zima la somo. Katika kukumbushana kwetu somo, tupo katika malengo au makusudio ya ibada ya somo. Kwa hiyo tumejaliwa kuzungumza moja ya lengo ya somo ni uchamungu, na tukaanza kidogo kusudio la pili la somo ni kukumbuka na kujijenga na tabia ya kushukuru. Kujijenga na tabia ya kukumbuka neema na pia kushukuru. Tumeelezea kwa wepesi aliotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukasema kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka hili jambo tuliweke mstari wa mbele, kwa sababu ni kitu na tija ya funga zetu. Tulikuwa tunapata tabia ya kushukuru, ni natija za saumu zetu tulizokuwa nazo, ambayo Mwenyezi Mungu akasema idh ta'adhana rabbukum, nakumbuka pale alipoelezea na kutangaza Mola wenu mlezi, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru nitawazidishieni, wala in kafartum inna adhabi lashadid, ikiwa mtaenda kinyume hamtashukuru adhabu yangu ni kali. Sasa tukawa tumeona na tukawa tumeanza kuelezea nini maana ya kushukuru, nini maana ya kushukuru, kwa sababu kushukuru ukichukua katika maana ya kilugha ni thanaa ala Allah bi ni'matin yuaddihi li 'abdihi, ni thanaa ala Allah bi ni'matin ayadihi wa alaihi ala 'abdihi, ni kule kumsifu Mwenyezi Mungu, ndio maana yake nini kushukuru, juu ya zile neema alizompa mja wake, fadhila alizompa mja wake. Hiyo ndio kilugha. Lakini kisheria kushukuru ina maana nyingine, kwa maana ya kwamba inatakiwa mja ili aonekane na shukuru awe na sifa hii ifuatayo, kwamba sarful abdi ni kule kutumia au kupekesha yule mja nini, jamia ma an'ama Allahu alayhi, yale yote alioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ma khuliqa li ajlihi, kuyapekesha katika mfumo au namna yaliyoumbwa kwayo. Kwa maana kwamba kama mfano maji imeumbwa tuyatumie kwa kunywa, kujinadhifisha, basi tukitumia kinyume na hivyo tunakuwa sisi tumekufuru na hatujashukuru. Hivyo hivyo macho yameumbwa yatizame ili ipelekee ubongo yapate kufikiri, lakini yatazame yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Tukitizama katika namna ambayo Mungu ayaridhii, hapo tumekuwa tumekufuru. Ndio maana ya kushukuru. Sasa kushukuru huku ambao kunajengwa na saumu, inatakiwa kumbadilishe mja afikie hali hii kwamba anatumia yale mambo alioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile yalivyokusudiwa. Ukienda kinyume, maana yake wewe umeshaingia katika kukufuru, na hiyo saumu unakuwa unaifunga bado haijatokea lengo lake. Ndio maana tukasema kwamba kila ibada ina lengo lake na kusudio lake. Ikiwa mtu anafunga alafu yale malengo hayatokei, maana yake huyu mtu saumu yake haijahakikika.
Alikuwa tu labda anajizuilia kula na kunywa, lakini hajafunga kwa maana ya funga, kwa sababu matokeo hayapo, makusudio hayatokei, malengo hayatimii. Akatwambia Sheikh kwamba hakuna shaka kwamba mwenye kufunga na kujilazimisha na kujizuilia yale yote aliyokataza Mwenyezi Mungu mchana wa Ramadhani katika mambo ya kihisia na mambo ya kimaanawia, kama inavyoelezea maelezo ya saum, kuifahamu saum ni kitu gani, basi hakuna shaka huyo mja atakuwa qad shakara Allah ta'ala haithu surifa au haithu sarafa ma khalaqa Allah fihi min quwa li ta'ati Allah ta'ala. Itakuwa huyo mja hakuna shaka kwamba ametekeleza ile saumu kama tulivyoieleza kwamba kihisia na kimaana. Kihisia maana yake anaonekana kwamba hali hanywi, lakini pia na kimaana anaonekana bashiri mambo ya kimaasi mabaya, anafunga dhahir na batin. Basi hapo sasa huyu mtu atakuwa amemshukuru Mwenyezi Mungu haki ya kumshukuru kwa kufanya hivyo, na atakuwa sasa anapelekesha zile neema alizopewa na Mwenyezi Mungu katika sura ya kumtii yeye. Atakuwa ni miongoni wale ambao ashakirin, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kuwa na juhudi hiyo mpaka kutokea akawa miongoni mwa shakirin. Mwenyezi Mungu amewahusisha kabisa watu ambao wenye kuwa na tabia ya kushukuru. Mwenyezi Mungu akasema nitawalipa, wa sayajzillahu ashakirin. Sasa Mwenyezi Mungu ana jazaa nyingi, atawalipa wale ambao wenyewe kuwa na kumshukuru yeye saa zote. Wa ayu jazaa'in yujzihim, malipo gani ambayo Mwenyezi Mungu anawalipa wao? Kila mmoja hajui malipo gani, lakini Mwenyezi Mungu anasema wasayajizi ashakirin, atawalipa wenye kushukuru. Lam yuhaddidu Maula, labda atawapa kadha, atawapa kadha, hakuliweka bayana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mja apate tashwiki, kwa sababu malipo tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayokuwa kwa mtu ambaye alifunga, Mwenyezi Mungu ameyatawalia yeye mwenyewe. Pale kutuambia katika hadithi sahihi ya Bukhari na wenzie katika wapokezi kwamba kullu amali ibn adama lahu, kullu amali ibn adama lahu, kila amali ya mwanadamu ni yake yeye mwenyewe. Kwamba maana yake kwamba pamoja tumefaradhishiwa, tumetakiwa na Mwenyezi Mungu, lakini yeye mwenyewe ndo atakuwa anajikaunti, anajua mimi nitakifanya hichi nitapata 1 2 3, na nikifanya hivi nitapata 1 2 3. Lakini nini? Illa sauma fa innahu li, isipokuwa saumu tu, hakika hiyo saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndo mwenye kulipa. Sasa Mwenyezi Mungu asayajizi ashakirin. Ikiwa saumu inamjenga mtu aje kwenye kushukuru, basi ni jambo kubwa, maana la'allahum yashkurun, katika yale malengo yote, shahru Ramadan alladhi unsila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min huda, ikaenda mpaka Mwenyezi Mungu akasema waltukmil iddata tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, huenda mkawa nyinyi ni wenye kushukuru, ili mpate kuwa wenye kushukuru. Kwa hiyo saumu inatutengenezea sisi mazingira ya kuwa wenye kushukuru. Ukiwa wenye kushukuru, malipo yako ya kushukuru yapo kwake yeye, kwa sababu yeye ni miongoni uliokuwa na tabia iliyojengwa na funga, na funga nao Mwenyezi Mungu ndo anaitawalia yeye. Kuna malipo ya kushukuru Mwenyezi Mungu anayatawalia yeye. Basi wapenda tu wenye kushukuru, na mwenyewe kawasifu na akasema hawa waja hawa ni wachache katika waja wangu, wa qalilu min ibadi yashkuru, wachache wala sio wengi. Kwa maana ya kwamba jambo la kushukuru ni jambo gumu, si wote wanaliweza kulifikia jambo kama hilo. Katika riwaya nyingine Mtume anatuambia kullu amali ibn adama yudha'afu alhasanatu bi'ashri amthaliha, kila amali ya mwanadamu huongezwa zile mema, mema moja kwa 10 mfano wake, ila 700 dha'fin, mpaka kufikia ziada ya 700 katika malipo Mwenyezi Mungu anakupa. Lakini katika somo Mwenyezi Mungu hajahadidi Hajaweka kiwango akasema illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kwa nini ya Rabbi kwa umeitawalia wewe? Kwa sababu huyo mja wangu yadau shahwatahu wa ta'amahu min ajli, anaacha chakula chake, anaacha maji yake kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo sasa na mimi ndo naitawalia. Hapa pia kuna darsa ndani yake kwamba kwa kiwango ambacho wewe umejikita, umejifunga katika ile saumu mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio na malipo yako yatakuwa kwa mfumo huo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa ana ajzi bihi, kwa maana haiwezekani huyu akalipwa na yule sawa sawa, haiwezekani huyu na yule wakawa sawa. Hapana, kila mmoja atalipwa kwa namna ile nguvu yake ya kujiandaa, nguvu yake ya kujituma, nguvu yake ya kujipinda katika, ndio inayopatikana hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba saumu ni siri baina abdi wa rabbi. Na hata tukisema kwamba tuseme tumehukumu na fulani amefunga, hatuna wa kujua wala uhakika, lakini tunao uwezo wa kusema fulani amehiji au fulani ameswali. So tunamuona anainama, na rukuu, anasujudu, huyu bwana ameswali. Na ile ilifanya pia Mtume sasa akamwona mtu anainama na kusujudu na akamwambia irji fa innaka lam tusalli, rudi wewe hujaswali. Kwa sababu gani? Tunajua kwamba huyu anaweza kuwa ameswali au asiswali, lakini saumu hakuna mtu anaweza kutawalia. Ndio maana mwenyewe akaitawalia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu ana ajizi bihi. Sasa ukienda katika mfumo mzuri ndio inakupelekea kushukuru. Anasema utamwona mtu mwenye kufunga umedhifisha malipo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina ibada nyingine zote, hajashirikishwa katika malipo wala kuyajua mja wote. Allati hiya a'la maratibul iman, ambayo ndio upeo wa utukufu wa daraja za kiimani. Sisi tunapigania sana jambo letu la kiimani, kwa sababu makosa makosa unaweza ukateleza teleza, lakini kwa chembe ya imani iliyobakia utafika mahala ukatumikia adhabu yako, utaingia peponi. Kwa sababu ya nini? Chembe ya imani. Sasa a'la almaratib, maratib daraja ilikuwa ya juu zaidi katika imani nini? Kushukuru. Kushukuru. Na ndio ile alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatuonyesha katika riwaya zake mbalimbali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anasimama yatafana fi taabudi, anajipinda, anakuwa mbali kabisa kwa ajili ya kuabudu, tamihan ila dhalika maqam. Na hakuna shaka makamu hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mwenye kuyapata makamu shukri anayo. Mpaka moja katika masiku anamjibu mmoja wa wake zake, afala akuna abdan shakura, hivi basi nisiwe mja mwenye kushukuru? Kweli nimepewa, nimesamehewa madhambi, nimefanya kadha wa kadha na Mwenyezi Mungu, ndio nikae tu sasa, maana nitandike mkeka basi masala yameisha. La, sasa natekeleza ibada kwa sababu ni nini? Niwe miongoni mwa watu wa kushukuru. Sasa ni a'la maratibi al-imani ashukuru lillah, katika maratibu za juu kabisa za kiimani ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaambiwa kwamba tukifunga ndio tunapata tabia hiyo ya kuwa tunashukuru neema ya Mwenyezi. Inatukumbusha ile saumu kwamba unapofunga kuna kitu kadha wa kadha kinakujilia katika neema, uzikumbuke, kisha useme alhamdulillah. Ndio maana Mwenyezi akatuambia walitukmilu liiddata walitukabbiru llaha la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru zile neema zote zilizopeni Mwenyezi Mungu. Hajakalifika tupa saumu tufaidike sisi, lakini pia hajatukalifisha kwamba lazima ufunge kwa hali yote. Mwenye udhuru anaacha, anaje kutekeleza baadaye. Tukimaliza saumu tunafanya matakbira, tunajipongeza, tunakamilisha masiku yake. Sasa kuzihesabu zile zote zile ni neema. Mwisho wa neema nataka kufanyaje? Ushukuru. Kwa hiyo ndio maana saumu nayo ni sehemu ya kufanyaje, ya kumjenga mja ashukuru, kama vile Mtume sallallahu katika riwaya nyingine ya hadithi sahih alitoa Imam Baihaqi katika sunani zake kwamba al-imanu nisfani, Imani ni nusu mbili, nusu na nusu, yani imani nisfani, imani ni nusu mbili, nisfu fi sabri, yani nusu ya imani nzima ipo katika kusubiri, wa nisfu fi shukri, na nusu ya pili ya imani katika kushukuru. Kwa hiyo kushukuru, ndugu zangu wapendwa, ni kitu kikubwa sana, ingawa watu wengi tunakichukulia kama wepesi wepesi, lakini kushukuru ni jambo kubwa. Na tunapohitaji kitu kushukuru, rudi kule kule, ndio itakuwa hiyo tarka maasi, imtithalu awamiri, hiyo hiyo kuacha maasi, kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ni ile sarfu al-abdi jamia ma an'ama Allahu alayhi, ni kule kutumia ile mja yale yote aliyomneemesha Mwenyezi Mungu katika nini? Lima khuliqa min ajlihi, katika yale ambayo yameumbwa kwa ajili ya hilo. Mwenyezi Mungu ametuumbia maji, ametuumbia milima, ametuumbia mito, ametuumbia hewa, ametuumbia kadha wa kadha. Tutumie katika ule ule mfumo aliotaka Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kushukuru. Ukienda kinyume, maana yake umekufuru. Wa fil hadithi akhar, Mtume sana anatuambia annahu qala was-sawmu nisfu sabr, ile saumu yenyewe basi pia ni nusu ya kusubiri. Kwa hiyo utaona kwamba imani ina pande mbili, pande ni ya kusubiri, pande ni kushukuru. Hiyo saumu yenyewe imeitwa nini? Kwa hiyo kuna tadakhul bainahum, baina saumu wa shukr. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia mkifunga mtakuwa mnatokea kwenye malengo ya kushukuru, kwa sababu shukuru ni katika sehemu ya nini? Shukuru ni katika sehemu ya funga. Na imani ndio jambo la mja anopigania, limegawanyika sehemu mbili, imegawanyika sehemu ya kusubiri ambayo ndio hiyo somo, na imegawanyika katika sehemu ya kushukuru ambayo ni natija ya somo. Na ujira wenye kusubiri ukoje? Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'an sura Az-Zumar, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anawalipa wale wenye kusubiri malipo yao pasina hisabu. Imam Tirmidhi katika nini yake anatuambiaje? As-sawmu nisfu sabri, saumu ni nusu ya kusubiri. Wa ajru sabri, na malipo ya kusubiri, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kusubiri pasina hisabu. Ina maana kwamba falisaimina ajru sabirina, wale wenye kufunga wana malipo ya wenye kusubiri, ambayo wenye kusubiri hulipwa pasina hesabu, pasina kudhibiti hesabu, Mungu huwapa. Kwa ni jambo ambalo tulijengee mazingira tuweze kuitekeleza kwa mfumo uliokuwa kamilifu. Wa hadha kana fi shukri wa sawm ala infiradi kama taqaddama bayanuhu. Kutokana na wakati tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah, tutaendelea na kuelezea katika mambo au faida zinazopatikana au malengo ya kule kufunga. Miongoni mwa haya tutakuja kuelezana ni kasru nafsi, pia ni tajalli alqalbi lifikri sayyi'a, moyo kujiweka na fikra mbaya kwa sababu ya kufunga. Minha alghani yashuru bishafaqa, yule mtu mwenye kujikwasia anahisi huruma kwa wengine. Hizi ni hikma mbalimbali ametoa kwamba siyam yudhayiqu majra dam, majari dam ambayo ni Ibilisi anaitumia na mengine mengi. Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa ametuafikia inshallah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antal rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha wa anta rabbuha wa maulaha. Allahumma ij'alna fi siyam wa abad akhira min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ballighna Ramadan wa waffiqna fihi lis-siyam wa a'inna alayhi bil qiyam birahmatika ya aziz ya hannan ya mannan. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.